Ugonjwa wa corona umeathiri kwa kiasi fulani, kwa sababu ule mzunguko wa watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ulipungua au umepungua. Kwa hiyo njia zilizokuwa zimebakia zilikuwa ni njia zile ambazo za mawasiliano na kuweza kupeleka mzigo kwa njia ya kutuma tu, sio wenyewe kufika. Sasa kwa kiwango cha wateja tuliathirika, kwa sababu kuna wale watakaoamini wanatuma pesa na kutumia mzigo na kupemewa mzigo wao kupelekewa, kuna ambao hawatuamini. Kwa hiyo tulibakia na wale watu ambao wanaamini tu, wale ambao hawaamini walikuwa hawezi kuja kwa sababu mipaka ilikuwa imefungwa au kwa sababu ya kitishio cha corona.
Warsha hii itawasaidia nini sasa kama nyinyi wanaume? Ingawaje timu yake ni wanawake.
Sisi kama ni wanaume warsha hii itatusaidia kwa sababu pamoja na kwamba wanawake ndio kipaumbele, lakini hizi ni shughuli ambazo zinafanywa na wanawake na wanaume. Hata ukiangalia hizo shughuli zenyewe waanzishaji wenyewe walioanzisha ni wanaume. Kwa hiyo bado wanaume watakuwa wataendelea kuwemo, na hizi fursa zinasema kwamba wanawake wapewe kipaumbele, lakini wanaume sio kwamba nao watakuwa hawamo, lazima nao wawemo. Kwa hiyo hii itatusaidia kupata uelewa zaidi wa yale mambo yanayotakiwa kuyafanya ili kuendeleza biashara yetu. Hiyo ndio itakusaidia zaidi kwenye warsha yetu.